Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an. Tunajipambanua waziwazi kwa yale ambayo tumeweza kuyasoma kupitia waja wema waliotangulia, kwa yale ambayo tuliweza kuyajua kupitia waja wema walioweza kutibia kwa tiba za aina mbalimbali, na sisi tunaichukua mimea hiyo kama jinsi wavyo walivyotufundisha, na mashallah inaonyesha majibu yaliyokuwa ni makubwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa niseme tena kwa mara nyingine, wewe unasumbuliwa na bandama, bandama yako imevimba, kitendo ambacho hata zile seli nyekundu za damu zinakuja na kujazana katika bandama yako, kwa sababu moja ya kazi ya bandama ni kuchukua seli nyekundu za damu zilizozeeka zinaingizwa katika bandama, na bandama inapelekea kuzifanyia ukarabati na kuzirudisha kuwa upya. Baada ya hapo zinatolewa kwenye bandama na kuingizwa kwenye mfumo wa damu na zinaendelea kufanya kazi yake katika mwili. Sasa bandama inapopata shida ya namna hiyo, sasa ndipo zile seli nyekundu zinapoingia katika bandama zinaweza kuingia, lakini utokaji hazitoki. Kwa hiyo muda wote zitakuwa zinajazana zinajazana, na hatimaye bandama inavimba katika hali za namna hiyo. Mungu atulinde. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya bandama, nitakupatia kwa idhini yake Rahmani, katika hali za namna hiyo. Sasa ni dalili zipi unazoweza kukujulisha kwamba wewe unasumbuliwa na bandama? Tunasema shuuru biimtilai duna tanawulu shay'in min at-ta'ami. Kwanza ikumbukwe kwamba tumesema bandama ni mara chache mno sana kudhihirisha dalili au kudhihirisha alama ya kwamba wewe ndio unasumbuliwa na nini, na bandama. Lakini pia kumbuka ya kwamba tumesema wagonjwa wengi wa bandama wanakuja kujua baada ya kuwa wamepimwa vipimo huko hospitalini, wanaambiwa wewe unasumbuliwa na nini, na bandama. Lakini pamoja na hali hizo mbili, bado bandama inazo ishara zake, ingawa hizi ishara ni mara chache sana mwanadamu kujigundua. Ila pale inapokuwa imezidi sana ndiyo zinaanza kutokelezea dalili hizi. Sasa dalili ya kwanza ni hii, tunasema shuuru biimtilai. Mwanazuoni anasema kwanza ni kuanza kujihisi we mwenyewe tumbo lako limejaa. Unaliona tumbo lako limejaa, duna tanawulu shay'in min at'ami, bila kuwa umetumia chakula chochote kile katika vyakula. Au baada tanawulu kimyatin qalila minhu bisababi daghd at-tahali ala al-ma'ida, au ukajiona umekula chakula kidogo tu na kushiba kwa sababu ya bandama yako inaleta shida. Kwa yupo mtu yani akawa anahisi tumbo lake limejaa ndindindi, lakini ukimuuliza umekula saa ngapi? Ah, mimi toka asubuhi nilivyokula, lakini naona mpaka sasa hivi nimeshiba tu. Wewe umeshiba tu, umekunywa chai Mchana umekula? Sijala. Mpaka sasa usiku umekula? Sijala, wala hata sisikia hata hamu ya kula. Naona tu tumbo limejaa. Jua wewe una tatizo la nini? La bandama. Au kula ukala, lakini ukala kidogo tu, nimeshiba. Mtu wa namna hiyo amekula kidogo, mimi nimeshashiba. Mimi nimeshashiba. Umeshiba, umekula nini wewe? Havijulikani alivyokula, lakini kila kidogo ameshiba. Hii ni dalili mojawapo inakutambulisha kwamba unasumbuliwa na bandama. Jitahidi upate dawa hii, inaitwa tadakhumu tuhali, maradhi ya bandama. Na hii dawa inaitwa tuhali. Naambia Sheikh Hamis Suleiman, nataka dawa ya tuhali. Najua wewe unasumbuliwa na nini? Na bandama. Ama dalili ya pili tunasema inkhifadhi taadadati kuriyati dami alhamra, yani faqr dami. Nasema ni kupunguka kwa kiwango kikubwa tena kwa kasi za zile kuriyate hamrae dami, yani chembe nyekundu za damu. Hunaka yani zipo kuriyate hamrae dami, kuriyate sema baidai dami, Wasafhatu damawiya. Zipo chembe nyekundu, chembe nyeupe na chembe sahani. Yani red blood cell, white blood cell na hivyo. Sasa kwenye bandama wewe utakuwa unapungukiwa kwa kiwango cha kasi cha nini? Cha zile red blood cell. Sasa zinapopungua kwa kasi kabisa, kitendo hicho kitaenda kuzalisha ugonjwa mwingine kwako wewe. Yaani una ugonjwa wa kwanza wa bandama haujautibia na bado unaendelea kuwepo, halafu unazalika ugonjwa mwingine ndani mwake, nao pia unatakiwa ujitibie. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde. Na ugonjwa huo unaitwaje? Unaitwa faqru dami, yani selimundu. Ugonjwa unaitwa selimundu. Manake utatakiwa utibie bandama na wakati huo huo inatakiwa utibie tena selimundu. Manake na ukiacha nayo itakuletea matatizo mengine pia. Wallahi Mwenyezi Mungu ni fundi wa kuumba na mwenye ndio bana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tadawau ibadullah, tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza pia katika mambo ya maradhi, akasema likulli dai dawa, kila ugonjwa unayo dawa. Ugonjwa wote unaojua wewe, wallahi tallahi billahi, unayo dawa yake. Mtu asikwambie kwamba ugonjwa huo hautibiki, huo hautibiki. Wewe ndio hujui kama dawa yake ipo, wewe ndio hujui tu, lakini wengine wanajua kabisa dawa yake ipo. Likuli dai dawa, kila ugonjwa unao dawa. Na akasema fa idha usiba dau dawa baria biidhnillah, ugonjwa unapopatiwa dawa yake vyema kisahihi vile vile, wallahi tallahi, ugonjwa huo unapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Tumia dawa ya tohali kwa wewe unasumbuliwa na nini? Na bandama. Ama dalili nyingine tunasema suhulatu nazif dami, sema kuwa mwepesi, yani wa kutokwa na damu. Ukikaa kidogo kujigonga tu pala, puani kumetoka damu. Sijui ukikaa umejisaidia haja yenye damu. Yaani wewe viungo vyako vimekaa tu, vikiguswa kidogo vipata shida tena nyingine, maana damu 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 damu. Hiyo ni tatizo. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, nami nataka hiyo dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, muda nao ni mchache na mambo ni mengi. Ningekueleza al-asbab, sababu za mtu kuwa na tatizo la kuvimba kwa bandama. Nimekutajia chache, nukta chache, lakini zipo nukta takriban 3 3 2, takriban nukta 8 za tatizo la chanzo cha kupatwa na bandama. Almuhimu ninachokusudia, madamu wewe tayari una tatizo hilo la bandama, itoshe tu kusema ya kwamba dawa ipo. Dawa ipo, naambia Sheikh Hamis Suleiman, na mimi naitaka hiyo dawa. Hapa nimekuonyesha ni chupa hii moja ya tohali, lakini pia hii ina wenza wake kwenda kukamilisha dozi kamili. Niambie wapi ulipo. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, nyumba ya tiba na dua na Sheikh Hamis Suleimani, tunapatikana Dar es Salaam. Wewe uliopo Dar es Salaam ni rahisi kuipata dawa hii, na wewe uliopo mkoani, niambie ni mkoa gani, wilaya gani, nitakufikishia. Ama ninyi mliopo nchi za nje, bara Amerika, bara Asia, bara Europa, sijui Afrika hii, niambie wapi ulipo, tutakufikishia kwa idhini yake Rahmani inshallah. Basi mimi nimefikisha na kwako ni matekelezo. Lakini pia tunasema minna dua wa min Allahi lijaba. Sisi tunaomba dua naye Mwenyezi Mungu anatujibia. Sisi tunatibia, Mwenyezi Mungu anaponyesha. Nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.